Mnakwenda kucheza mchezo wenu wa leo dhidi ya Constantine. Mchezo wa leo unabeba taswira ya nani ataongoza kundi bila shaka. Mmejiandaje kama Simba kuelekea mchezo huu wa leo?
Ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwetu. Ni mechi kwanza tumshukuru Mungu. Mungu tunakushukuru kwa kutufikisha mida kama hii. Maana hata kwenye kuzungumza kwenyewe hapa Mungu mpaka akupe nguvu. Kama hujapata hiyo nguvu huwezi kuzungumza. Tunasema asante kwa yote ambayo yametokea. Yaani mechi ya leo itakuwa ni ngumu sana kuliko watu wanavyofikiria. Ni mechi ambayo Simba anaweza akashinda ama akatoa sare ama akafungwa. Vitu hivi, mashindano haya hayachezwi kwa kufurahishana. Mashindano haya watu wanacheza kwa kutafuta point 3. Ligi hii ni ligi ambayo ligi hii inahitaji mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kucheza ili apate matokeo, si kwa sababu ya kufurahisha watu. Kwa ujumla mechi hii hapa ya leo naiona kabisa ama Simba kushinda ama Simba kutoa sare ama kufungwa, yote yanaweza katokea.
Unaongea hivi kwa sababu mlicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya FC Bravo kwa mbinde sana, mkapata goli moja ambalo lilifungwa na mkwaju wa penati kupitia kwa mchezaji Jean Charles Ahoua. Ndio maana unasema mechi ya leo ni ngumu sana dhidi ya Constantine kwa sababu tu ya mechi awali katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hapana, watu hawajajua Simba Sports Club yeye akiamua kupata matokeo kwenye mechi za ligi, bwana, hata kina Vipers tumeamua kufunga goli moja tu. Vipers tucheza nao tukapata robo goli moja, tukaenda robo finali. Haijalishi timu ni kubwa au ni ndogo, tulichopata siku ile ni pointi 3. Na siku ile Simba ilicheza vibaya, ingecheza vibaya Simba ingefungwa. Simba alicheza vizuri ndio maana alishinda. Ila watu wanaangalia standard. Standard watu haiangalii. Mwalimu wa Simba alikuwa tayari shapata matokeo. Kilichofuata kwa anataka azuie. Basi ndio kitu kilichotokea siku ile.
Wengi wanasema katika mchezo wa awali mlicheza kwa hofu, kiwango kiliporomoka, tofauti na mchezo mliocheza wakati mafunzo hatua ya makundi dhidi ya Al Ahli Tripoli. Wengi wanasema mchezo wa leo pengine Simba inaweza ikarudia rekodi za kuchezea hamsa hamsa.
Kwanza watu wamesahau tu. Tokea miaka ile mageuzi tuliyofanya ndani ya Simba, hakuna timu inaweza kutufunga goli 5-5, kitu kama hicho hakipo. Wale wenyewe wana hofu kukutana na Simba. Hivyo watu hawajaelewa Simba ndio namba 7 kwa ubora barani Afrika mpaka mida hii. Ukiangalia wa Constantine wanashika nafasi juu ya 30 na ngapi huko. Ni timu ndogo. Sisi kaka zao ni wale kina Musalja ndio tunaweza tukashindana nao. Sio yule. Yeye mwenyewe ana hofu kufungwa na Simba. Yeye tunaenda kucheza naye lakini ana hofu na sisi. Maana Simba ni timu kubwa. Wao wanaenda kukutana na timu bora barani Afrika. Yaani kwa mtu anapokuambia eti Simba ana hofu. Simba awe na hofu na yule bwana. Simba awe amecheza na National. Simba amecheza na Wydad. Simba amecheza na Raja Casablanca. Simba amecheza na Berkane. Simba amecheza na Kaizer Chiefs. Simba amecheza na Orlando. Simba amecheza na Musalja. Timu ndogo kama ile tusumbue. Kwa hiyo ndio nakwambia hivi, mechi ile Simba kafungwa sana sare.
Mchungaji, kweli mchungaji unasema haya?
Nasema Simba kafungwa sana sare. Ndio mechi ambayo naiona hiyo.
Kwa hiyo nyinyi kwenu kupoteza ni sare.
Na hata kama ikitokea tumepoteza. Yaani bado hawajanielewa watu. Hata kama ikitokea sisi ni Simba amepoteza mechi hiyo, sio kwamba Simba hawezi kumtoa kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Maana mashindano haya yanacheza kwa ligi na kila mtu anajigadi nyumbani kwake.
Kwa hiyo nyinyi mechi ya ugenini mnaiwekea kupoteza ama kupata sare tu na sio ushindi.
Yote tunayataka. Ila lolote kalotokea hatutashangaa. Yaani ukijijenga hivyo hata mechi matokeo utakayopata utakuwa ushangae chochote. Tofauti na wenzetu. Wenzetu wao wanachofanya wao ni kwamba wameondoka wakiwa wamefungwa.
Tumeona katika msafara wa Simba Sports Club tumeona golikipa Aishi Salum Manula hakuweza kusafiri na timu. Taarifa ambayo ilitolewa na uongozi wa klabu ya Simba ni kwamba alikuwa amepata homa ya ghafla na kumfanya kujumuika katika kikosi. Je, golikipa Kamara peke yake anaweza kaimili mkiki mkiki, labda ikitokea lolote katika uwanja, labda amegumia kwa bahati mbaya, nani sasa atashika majukumu hayo kama sio Aishi Manula ambaye sasa hayuko?
Habari ilikuwa bado haijakufikia. Kashafika kipa namba 2. Kashafika kipa mwingine kashaenda. Yule Hussein kashaondoka kashaenda. Na kule tayari washampokea. Kwa hiyo swala kusema kipa atakuwa namba 1 huyo hapana. Wa pili kashaenda. Kwa hiyo sio issue tena hiyo.
Kwa hiyo mnamtegemea huyo golikipa aliyekwenda anaweza kadaka kuliko Aishi Manula?
Wote ni makipa wazuri. Ukiona kipa amesajiliwa na Simba ni kipa mzuri. Hakuna kipa ambaye yuko pale ambaye ni mbovu. Wote ni wazuri sana. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya leo, mimi narudia tena, matokeo matatu yote tutakubali.
Matokeo matatu yote mnakubali.
Tutakubali. Lolote kama tutakubali.
Tukiangalia kocha Fadlu bado hajaridhika sana na kikosi cha Simba kwa maana ya mchezo wa awali wa hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravo. Alionekana kuwa kocha ambaye muda wote anapiga kelele, ina maana kama wachezaji hawamuelewi. Steven Desse Mukwala alikosa magoli ya wazi kabisa, kitu ambacho hata Fadlu mwenyewe kilimchanganya akili. Kwenye mchezo wa leo dhidi ya Constantine ana nafasi ya kuanza bwana Steven Desse Mukwala seka refu kuliko goli.
Tena yule ndo atakayesumbua ngoma. Yaani yule mabeki, yule akikutana na mabeki anaweza kuwaharas. Tofauti na Ateba. Ateba ana nguvu sawa. Anaweza kamalia mchezaji akaondoka na mpira. Lakini yule bwana ni mtu ambaye anahangaika muda wote. Kwanza unaweza ukaamua wale ukawapigisha double. Cheka, lakini mwalimu hawezi kufanya hivyo. Maana mwalimu ile anataka ajilinde zaidi. Mwalimu atakachofanya wale bwana atawaheshimu. Hatafunguka sana. Atakachofanya atakuwa anashambulia kwa kushtukiza. Muda mwingi utakuwa ni muda wa kujilinda. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba Sports Club atatumia falsafa ambayo alitumia siku alivyocheza na Libya Tripoli alipocheza ugenini. Ni vile vile atatumia mabeki wengi, atatumia viungo wengi, forward anaweza akatumia mmoja ili kujilinda kuwe kwingi zaidi, ili akipata nafasi anashambulia, anapata goli, anarudi. Lakini hatafunguka kama alivyofunguka Dar es Salaam mechi na Bravo. Hatafanya hivyo. Atakachofanya ni kujilinda kwa muda mwingi, atapata nafasi ya kushambulia kwa kushtukiza, na nafasi akipata anaweza kwa goli, maana wale wanaweza kupanda zaidi kushambulia. Kwa hiyo ndio mtego ambayo mwalimu anaenda nao. Na kujilinda mwalimu anaweza wa Simba. Tumemwona mechi hiyo na wale Libya Tripoli, ni mechi ambayo ilikuwa ni kubwa, ina wachezaji wakubwa, ilisajiliwa kwa hela nyingi, lakini anaweza kumaintain mpaka dakika 90, mechi ikawa bila kufungana.
Kwa hiyo leo tutegemea magoli mangapi na yatafungwa na nani katika klabu ya Simba kuelekea mchezo huu wa leo?
Mechi hiyo huwezi kutabiri kwamba yoyote anaweza kufunga, hata beki anaweza kufunga. Ni mechi ambayo itabiriki, ni mechi ambayo kujizuia sana. Ukipata nafasi unaitumia. Kwa hiyo ni mechi ambayo itabirika. Katika mechi ambayo nimeshindwa kuitabiri ni mechi ya Simba na wale mabwana. Nimeshindwa kabisa. Ni mechi ambayo nimesema matokeo yote yanaweza katokea. Yeah.
Kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea.
Katokea lolote lile. Ama Simba kushinda ama kutoa sare au hata kufungwa, yote yanaweza katokea. Ila watu wa mpira hasa washabiki neno la kufungwa hawataki kulisema. Ila ni swala ambalo nako kwenye mpira lipo. Lazima utembee nalo. Kwamba kufungwa kupo, kutoa sare kupo na kushinda kupo. Sasa wao wanatoa kufungwa wanaweka tu mambo ya ushindi. Ndio maana unakuta watu wengine wanazimia. Maana watakuwa hawajajiandaa kisaikolojia. Kwa hiyo mimi nawaambia watu kwamba hizi mechi kila mtu anajigari nyumbani kwake. Ikitokea nyumbani kwako umeshinda, tunashukuru Mungu.
Kwa hiyo ikitokea mmepigwa sawa, ikitokea mmeshinda sawa.
Kila kitu tunashukuru kwa kila kitu.
Hamtalalamika kusema Mangungu ondoke.
Mangungu ataondoka kwa lipi? Unajua watu hawajaelewa kipindi kile cha Mangungu ni kwa ni swala lingine. Sio swala la timu kufanya hivi, ni swala lingine. Na bahati mbaya washarekebisha, ishaisha, tushasahau.
Kwa hiyo saizi mna amani Simba.
Simba uone sasa hivi ni nguvu moja.
Kwa hiyo kelele kelele tena hamna.
Simba nguvu moja, ubaya ubwela, ndio hilo neno la mjini sasa hivi.